Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Maashara alhadirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliuliza suala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati minar rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sadaqallahu al-azim. Aya kama hii nilozisoma zina umuhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayehalalisha halali na yeye ndiye anayeharamisha haramu. Na halali kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam itaendelea ni kuwa ni halali ila yaumil qiyama, hakuna awezao kuja kuiharamisha. Na haramu itabaki ni haramu ila yaumil qiyama, hakuna awezao kuja kuihalalisha. Na moja katika jambo baya ni kuhalalisha haramu na kuharamisha halali. Na haya mawili huja kwa sababu moja tu ya msingi, ujinga. Na leo ndo tunataka tuzungumzie nini ubaya au ni athari gani mbaya ya ujinga. Aya tulioisoma hapa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya aya ya kutuelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auliza qul man harrama zinata Allahi allati akhrajaha liibadihi, ni nani? Sema wewe Muhammad, ni upi yule ambaye kwamba yeye yuharamisha vile vizuri yale mapambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewekea waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akaja sasa akatuelezea katika aya kama ilifuatiao ambao kwamba ndio tuitakao katika maudhui yetu, qul innama harrama rabbi alfawahisha. Mazuri Mwenyezi Mungu hayakatazi siku zote, na mazuri si kwa akili yako, mazuri ni kwa mpangilio wa Mola wako. Yoyote anaoona lilokatazwa kuwa kwa nini likakatazwa, jua hakika halingetakatazwa kama lilikuwa ni zuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu auliza qul man harrama zinata Allah, nani anayeharamisha zinata Allah? Zinata Allah yani ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliweka ni pambo kwa mwanadamu, ni maslahi kwa mwanadamu, ni faida kwa mwanadamu. Haifai kuharamisha mambo kama haya. Na ndiyo kaona hakuna halali yoyote iliyohalalishwa ila utagundua ndani yake kuna faida na maslahi kwa mwanadamu, na hakuna haramu yoyote iliyoharamishwa ila hakika utaikuta ndani yake kuna madhara na hasara kwa mwanadamu. Na leo wamegundua vitu vingi, wagundua na bado watavigundua, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna akiharamishao kwa mwanadamu ila kina madhara, na hakuna kiloharamishwa chochote kukitumia wewe ila kina faida kwa wengineo. Wewe waweza kusema kwa nini basi Mwenyezi Mungu kitu ni haramu akiumbe? Kwa sababu amekiumba si kwa kutumika kwako wewe, amekiumba kutumika kwa ambaye sio kwa wewe. Na leo tuna mifano mengi ambayo kwamba Twaiona hapa ulimwenguni. Wewe wasema sasa faida gani wasiongeweka diesel tu, ikiwa kuna magari yatembea na diesel, ya nini watuwekee patroli? Ghali, hainunuliki. Lakini wewe waona ghali hainunuliki, lakini kuna vitu haviwezi kwenda kwa diesel, ni lazima vitumikie, vipelekwe kwa patroli. Kadhalika kuna ndege nawe ina mafuta yao, seme kwa nini na hizi ndege basi siongeweka diesel tu angalau bei ikawa rahisi kusafiria. La, hii haikutumiwa kwa kutumika kwa hizi. Kwa hiyo na wewe ule nyoka umuonao ameharamishwa, ana maslahi ambayo yeye Mwenyezi Mungu ayajua kuna faida gani, ile sumu yake ina faida kwa vitu gani. Kila kitu alokiharamisha Mwenyezi Mungu kwako wewe si kuwa hakina manufaa katika ulimwengu, hakina manufaa kwako wewe. Na kile kitu ambacho kwamba kina manufaa kwako wewe Mwenyezi Mungu hakukiharamisha. Hawezi kukuharamishia kitu na yeye ajua kwamba hichi ni faida kwako wewe. Kwa hiyo kuna vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevieleza baada ya kuuliza nani anayeharamisha. Mtume swalla sallam baadaye kisha akawa atuelezea sisi, qul innama harrama rabbi alfawahisha, vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amevikataza, na utakuta kwa nini vikatazwe, utaona kuna maslahi makubwa. Na hapa hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameianza kusema innama, qul innama harrama. Innama ni adatu hasrin, yani zimedhibitiwa, ziloharamishwa ni hizi, usiharamishe wewe zisokuwa hizi. Na kisha Mwenyezi Mungu akazitaja kwa mpangilio kutuonesha hii ingekuwa yatosha tu, Mwenyezi Mungu ameharamisha aloziharamisha, lakini aeleza kimoja baada ya kimoja, na vingine utaona vaingia humo humo, lakini kuzidi kukupa wewe laftul intibah, kuwa na attention, kuona kwamba hivi maana kuspecify katika kuvitaja vina umuhimu sana, uviepuke. Na wewe huwezi kuepuka hivi vilokatazwa ila baada ya kusoma. Kwa hiyo utakuta kwamba kusoma ni kitu muhimu sana na ujinga ni kitu kibaya sana, kwa sababu ukiwa mjinga waweza kufanya kitu wewe ukaona ni sawa, kumbe wewe umefanya kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikasirikia sana. Aya imeanza innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana. Mwenyezi Mungu amekataza, sisi husema fawahisha ufasiri machafu. Mungu ameharamisha machafu ya dhahir na ya siri. Kwa nini Mwenyezi Mungu akataze fawahisha ma dhahara minha wa ma batana? Ni nini fawahish? Fawahish, tendo lolote baya ni fawahish. Tendo lolote ambalo kwamba litakuwa ni baya kidini, ni baya kijamii, ni baya kiafya yako, ni baya kimtazamo wa kisharia, hii inaitwa fawahish. Kwa mfano, kufanya matendo machafu, kuzini ni fahisha. Kuizungumza tendo la zinaa ni fahisha. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wala takrabu zina innahu kana fahisha, ni kwamba innahu, hiyo zinaa, kana fahisha, ni kitu ambacho kwamba hakifai kuzungumzwa. Kwa hiyo hata kuzungumza mazungumzo ya tendo la ndoa ni fahisha. Lakini leo wangapi twazungumza kwa kuona kwamba twazungumza tu, si makosa, makosa ni kufanya. Sababu kwa nini tukaona hivi? Kwa sababu ya kuwa hatukusoma. Lakini tungekuwa tumesoma, tungejua kwamba jambo hili hata kuzungumzwa halifai. Wajua, angalia, tendo la ndoa ni tendo ambalo kwamba ukilifanya katika ndoa wapata thawabu, ukilifanya nje ya ndoa wapata madhambi. Lakini tendo la ndoa ukilizungumza kwa asiyekuwa uliokuwa naye kwenye ndoa wapata madhambi. Subhanallah. Tendo la ndoa lile lile ukilifanya na ambaye kwamba yumo ndani ya ndoa ni thawabu kubwa, ukilifanya nje ya ndoa ni madhambi. Kulizungumza na aliyoko na wewe kwenye ndoa, zungumza ni mutakavyo, ikiwa mmeruhusiwa kufanya. Je, kuzungumza na haya makosa, wengine hata kuzungumza na wake zao mambo ya ndoa hawapendi. La, zungumza naye mwenzako katika ndoa, hasa mkiwa mbali. Peaneni maneno mazuri mazuri, peaneni maneno tamu, peaneni maneno ya raha. Lakini hili tendo la ndoa Lau ukenda ukalizungumza na rafiki yako, jana wife jana mashallah amenifanyia mambo kadhaa, wayaelezea yale yale yaliyokuwa ni halali kuyafanya, wapata madhambi, kwa sababu hairuhusiwi kuizungumza, ni haramu kuizungumza. Sasa wewe fikiria, ni haramu kuzungumza tendo la ndoa kwa kuwa umefanya katika njia ya halali. Je, kwenda kuzungumza tendo la ndoa ambalo umelifanya nje ya halali? Hebu fikiria, tendo ulilolifanya ni la halali, lakini umekatazwa usende ukazungumza. Waweza kujenga msikiti ukasema mmejenga msikiti. Waweza kutoa sadaka ukasema mmetoa sadaka. Waweza kumdhamini mtu kusoma ukasema mmemdhamini mtu kusoma. Lakini huwezi kusema jana mmelala na mke wangu mara kadhaa na kadhaa, wapata madhambi. Si ni thawabu ulifanya, thawabu hii lakini haizungumzwi, hufai kwenda kuielezea. Kwa hiyo wakati ukielezea, twakwambia wewe umeelezea fawahisha, na Mwenyezi Mungu innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara, kuifanya ikiwa wazi, wama batana, na pia ilofitika iliyokuwa ndani haifai kuidhihirisha. Amali yoyote ambayo kwamba yazingatiwa ni fedheha, pia hii yahesabiwa ni fedheha. Kadhalika baya lolote ambalo kwamba litaondoka madhara yake kwako wewe kwenda kumdhuru mwingine, pia yahesabiwa ni fawahish. Unajua madhambi yako aina mbili. Kuna madhambi ambayo kwamba wajidhuru wewe tu, kuna na madhambi madhara yake yataadda ila ghairihi. Midhara si wewe tu, ni midhara kwako na ni midhara kwa mwenzako. Haya mabaya zaidi, lakini yote mawili yamekatazwa. Kwa mfano, mtu akinoa tembo amejidhuru yeye tu, ikiwa hatotukana. Ni mtu akaketi nyumbani akajifungia na funguo akaufita mahala, akapiga shizi, akanwa pombe mpaka akalewa akalala, tutamwambia amefanya maasi, lakini je, amemdhuru mtu? Amejidhuru yeye mwenyewe peke yake. Haya huitwa ni madhambi ambayo kwamba hayana madhara kwa mwingine, lakini pia ni madhambi. Madhambi mabaya ni madhambi ambayo kwamba yaleta madhara kwako wewe na yaleta madhara kwa mwenzako. Kwa mfano, katika madhambi mabaya ambayo kwamba ni madhara kwako wewe na kwa mwenzako ni madhara ya zina. Sababu zina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka rabitatul ubuwa wal bunuwa ni kitu cha nguvu sana, kuwa wewe uitwe baba na huyu umuite mtoto wangu na yeye akuite babangu, ni kitu muhimu sana. Sasa uendapo ukenda ukazini na mwanamke ikasababishika ipate mimba, umeharamisha wewe, umekosesha jina la ubaba na umekosesha jina la kuita mtoto. Siku zote wewe yule mtoto kila akiulizwa babake ni nani, hawezi kusema. Umemkosesha yule mtoto kusema huyu ni babangu. Umemkosesha yule mtoto kuweza kupata ile hanana, lile sikitiko ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliumba kwa kila mzazi, kujua huyu ni mtoto wangu. Wajua katika maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mtu mara nyingi, ila wale wachache ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewakosesha imani, lakini mara nyingi mtu husikitika na yule ambaye kwamba huyu ajua ni wangu. Waweza kumkuta mama mcha Mungu, yuwaswali vipindi vyote, yuwajistiri takiwavo, anapenda ibada sana, yani yuwamcha Mungu kwa kila njia, hadhulumu. Lakini wakati ikija masala ameolewa akazaa watoto na huyu mume, huyu mume kwa bahati mbaya akamletea na watoto wa mke mwingine. Wakati wa kufanya usawa sasa baina hawa watoto wa mume wangu na hawa watoto wangu, ile fitra tu ya kuwa huyu wangu huyu si wangu, si kwa yeye ataka kuwadhulumu, lakini yale maumbile ambayo kwamba sisi tumeumbwa kwamba huyu wangu mimi na wana attention zaidi kuliko huyu mtoto wa mume wangu. Kadhalika na wewe umekwenda kumuoa mwanamke ana watoto, mwanzo waweza kuwa waishi vizuri kwa sababu hujapata. Ukipata wako sasa, attention yote yaenda kwa yule ambaye kwamba ni wako. Si kwa wamdhulumu hawa, la, lakini haswa Mwenyezi Mungu ameumba ni fitra, kwa sababu wajua hii ni damu yangu na mimi ni damu yake. Sasa yule mtoto wakati mtakapokumjalia azaliwe nje ya ndoa, mumemkosesha haki kubwa sana katika maisha.
Kwa hiyo ndio ikawa fahisha baya sana ni fahisha la zinaa. Na zinaa maana ya kusambaa ni ukosefu wa elimu, ni ukosefu wa kusoma, haswa vijana leo. Vijana leo aingiao mitandaoni sana, hutafuta kuchati naye basi, la ghair. Hukuti ukakuta kijana ngaa ameingia akasema yeye ameingia mitandaoni ataka asome dini, ataka apekue masala kadhaa na kadhaa na kadhaa. La, yeye hamu yake angalie fulani ana picha gani, ametoa nyimbo gani, inazungumzia mistari aina gani, na nani nitapata ni chati naye, hata hajui. Mume ni jina la kike lakini limeveshwa mwanamume, akachati naye au nao chati na mwanamke, kumbe uchati na mwanamume kumshinda yeye. Nasallallahu salama wal afia. Nini? Kwamba tumeifanya zinaa ni kitu very simple, rahisi sana. Na kwa nini iwe rahisi? Kwa sababu hatujui akibatahu, ubaya wake, mwisho wake mbaya siku ya Kiyama na hapa hapa duniani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoizungumza zina alisema azina yurithul faqra, zina hurithisha ufukara. Nakumbuka safari moja kuna suala niliulizwa, naambia mbona kuna matajiri huzini na hawafukariki? Nikasema wewe ukiwa ufukara katika hesabu yako wewe waona ufukara ni kutokuwa na pesa, basi wewe umefahamu makosa. Wengi ambao kwamba kuna wengi hawana pesa na wajiona matajiri, na kuna wengi wana pesa lakini wallahi maskini. Sasa wewe kuna mtu ukimuona, wenda wapi bwana? Ah, nenda zangu kupumzika bwana. Umechoka? Ah, nenda zangu kupumzika tu, nishamaliza kazi. Ambaye yeye hana hata income ya kumtosha, hajui kesho atakula wapi, lakini yupumzika. Kuna mmoja aweza kula yeye miaka 100 na lao ana watoto 10 miaka 100, lakini hana nafasi ya kupumzika. Sasa maskini katika hawa wawili ni nani? Maskini katika hawa wawili ni nani? Ni huyu. Umaskini ni umaskini wa kukosa kinaa, na utajiri ni utajiri wa kukinai kwamba mimi nitakachokukipata ndicho Mungu alokiniandikia, ambacho sikuandikiwa siwezi kukipata, na hichi nitakachokipata vipi mimi nitamshukuru Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Bal kuna matajiri siku zote wao wanashaka na wafanyikazi wao, kwa kuona wale wafanyikazi wao mashallah bukhair wa 50 fi qararin makin, wana furaha wakiingia kazini smart, wakitoka smart, hawana dhiki. Yeye pressure, stress ni yeye, dhiki ni yeye. Vipi hawa humi namlipa mshahara hata si 1% katika mali yangu, lakini anaishi vizuri, anaishi kwa raha, kwa sababu Mwenyezi Mungu huyu amempa ghina. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa fakra, amekupa umaskini, ingawa una mali lakini ni maskini wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia mwanzo wa aya qul innama harrama rabbi alfawahish, kitu cha kwanza alokikataza ni alfawahish. Kadhalika kitu cha pili alokikataza ma dhahara minha wa ma batana, yalodhihiri na yalokuwa siri. Kadhalika akatwambia wal ithma, akaharamisha na kufanya madhambi. Ithm, wanazuoni watuambia makusudio yake ni kamari na tembo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna aya Mwenyezi Mungu asema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi yake ya kuteza kamari na madhambi ya kunwa pombe ni makubwa sana. Na pombe limetajwa pombe kwa sababu ndio kitu peke yake kilikuwa drugs wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa hakuna bangi, ilikuwa hakuna kokeni, hakuna brown sugar, hakuna sijui vibugizi, sijui patroli, sijui. Kwa hiyo maksudiwa ya khamri ni kila ambacho kwamba yukhmiru al-aqla. Lile pombe Kiarabu limeitwa khamri. Khamri maana yake ni kufinika. Ukisikia khamri, pombe, sisi ufasiri pombe, lakini ukiulizwa nini maana ya pombe useme ni kinywaji. Waarabu waliita kwa maana ya kufanana na tendo linalofanya lile pombe. Limeitwa khamri kwa sababu ule anayekunywa yukhmiru aqlahu, hufinika ile akili yake ikawa si yeye tena. Na hapo utaona hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku nyuma ametukataza zinaa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhifadhi nasaba. Haitakiwi watu waishi hawana nasaba. Leo kuna watu miskini wakisimama mbele za watu, mimi ndugu yenu fulani bin nani, maarufu mtaani naitwa fulani, kwa sababu hana baba miskini.
Simlazimishe kwambia babako ni yupi wewe. Tosheka, msitiri mwenzako. Sasa waona imekatazwa kwa sababu ya kupatikane nasaba, kusipatikane watoto bila nasaba. Akaja baada ya kuharamisha zinaa akaharamisha nini? Pombe, kwa sababu kupate kuhifadhika nini? Akili. Akili watu wataka watafute venye kukuza akili na kupanua akili. Leo wewe wende ukatafute kitu ambacho kwamba ni cha kukutoa akili. Na subhanallah, utamkuta mtu zingine akwambia ma stress mingi. Sasa baada ya kunwa ndo zitaondoka? Zitabaki pale pale. Kiwa umeibiwa, mtu zingine ameibiwa akaona kujipumbaza, andre akanwe tembo au akavute bangi. Sasa ndo ule mwizi atarudisha, miskini amevuta bangi, ndo atazidi kuja kuibia, vuta kila siku. Kwa hiyo kila kinacholewesha Mwenyezi Mungu amekiharamisha. Wal ithma wal baghya. Baghya ni dhulma, ni uadui, bighairi haq, kufanya uadui bila ya haki. Ina maana je, kuna uadui kwa haki? Tutaelezea. Baghi ni mambo mengi. Kuchukua mali ya watu ni baghi, na haya yamekithiri leo na ni kitu kibaya sana. Mtu miskini amefanya kazi, akitoka viwaja nyumbani na riziki ni hiyo hiyo, wewe msimamishe njiani umpige ngeta, sijui anahitaji. Ni baghi hii, haifai, ni kitu kibaya sana. Mtu miskini amechanga amechanga amechanga, amenunua ardhi, uje wewe na pesa zako uende kwenye Ministry of Land ufanye hili na hili, umpokonye. Ni baghi hii, haifai. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aharamisha dhulma ili kuhifadhi mali ya watu, na huwezi wewe kuepuka hili ila kwa elimu. Ukiwa mjinga, hata ukawa una shahada gani, elimu ya kumjua Mola wako. Ukimjua Mola wako huwezi kudhulumu, kwa sababu wajua akibatu dhulm, ubaya wa dhulma ni kitu kibaya sana. Na ndio hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, lau ajua yule mwenye kudhulumu thawabu anazopewa anayedhulumiwa, wangekuwa na ghera, sema sitaki kumpa ofa, sitaki kumdhulumu asipate zile thawabu, manake yuwapata thawabu kweli kweli. Mbali sasa madhambi ya wewe mwenye kudhulumu, madhambi yake wewe mwenye kudhulumu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama kuna watu watakuja wana mali, wana hija, wana umra, wana swala, wana zaka, wana saumu, lakini miskini amemdhulumu huyu, amemtukana huyu. Sasa kutukuliwe sasa zile amali zake zote zilofanywa apewe yule yule alomdhulumu, bado hajamlipa ile dhulma, atukuliwe madhambi huyu alodhulumiwa, ueletewe wewe. Angalia hatari ya kudhulumu. Ndio Mtume swalla sallam akatwambia ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumat yaum alqiyama, usidhulumu. Ukidhulumu hapa wajisababia kuishi katika maisha ya giza siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aharamisha walbaghya bighairi haqq, na kudhulumu bila haki, na kutawalia kitu cha mtu bila haki. Lakini saa ingine waweza kufanya baghi bil haqq. Mfano, tujalie tuko safarini, kama kwenye meli au kwenye boti, bahari imechafuka, kapteni tulonaye ni mgeni miskini, ndio mwanzo kusafiri, na wewe huko ni kapteni ambaye kwamba ni hodari, lakini ni msafiri tu. Waona huyu namna endavyo hichi chombo atakwenda kukifanya nini? Kukisoza, atakwenda kukipandisha mwambani. Lazima pale umuondoshe uingie wewe. Nchako chombo? La, kwa sababu ataka kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo wewe hapa umetawalia kitu cha watu, lakini si kwa dhulma, ni kwa ajili ya maslahi ya kufanya nini? Kuokoa maisha ya wenzako. Hivyo hivyo wewe uko kwenye basi, dereva umeona, manake kuna madereva wamezoea barabara ya lami tu, wakipambana na matope kidogo tu khalas, hawajui tope zaingiwa vipi na vipi waweza kutembea kwenye tope. Umeona gari amelitia kwenye warega, ile barabara ya matope na kuna matope, bwana taratibu, halipeleki namna hiyo. Sasa wataka niende vipi mimi? Nipisha mimi nikupitishie kwa uzuri. Sasa wewe anaambia time. Wewe tutakwambia umefanya dhulma bighairi haki. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akaendelea akatwambia, wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaki tumshirikishe Mwenyezi Mungu kabisa. Nimalizie hii aya kwa kuwa wakati umekwisha na ndipo ulikuwa mahala pa mada yetu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika kitu kibaya zaidi, angalia Mwenyezi Mungu yazitaja kwa stage. Kitu cha kwanza ametuharamishia alfawahisha, zina. Kisha alithma, kunwa pombe, kufanya kamari. Kisha albaghya, kudhulumu. Kisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwamba kila lijalo ni kubwa zaidi kushinda liliokuwa nyuma. Kwa maana, je, iko dhambi kubwa zaidi kuliko kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Naam, iko. Ni ipi? Ni hii aliyoitaja kwenye aya Mwenyezi Mungu ya mwisho, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Mtu kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu ambalo hana uhakika nalo. Hili ni jambo baya sana, na leo limekithiri sana, na sababu ni kuwa wewe waona una haki, una huria kuzungumza katika dini wakati wowote. Kwani mimi si Muislamu? Naam, wewe Muislamu, lakini soma kisha useme. Sio wewe Muislamu una haki ya kuzungumza Uislamu kwa namna utakavyo, la, uzungumze Uislamu kwa namna ulivyo. Vipi utaweza kuzungumza Uislamu kwa namna ulivyo? Kwa kusoma. Ikiwa hukusoma, hufai kuzungumza. Inna min akbari al-kabair an yaqula al-insanu ma la ya'lam wa an yu'allima qabla an yata'allam wa la yakhafu an yatham wa idha athima la yandam. Katika madhambi makubwa ni mtu kusema asolijua, huna uhakika nalo. Leo watoto wengi hawataki kusoma dini, hawataki kuijua dini yao ya Kiislamu, hawataki kumjua Mola wao, hawataki kumjua mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wako tayari kucomment, wako tayari kuquote, wako tayari kuelezea kitu chochote kuhusu katika dini na yeye hana uhakika. Pangine uchache akwambia nimeiona kwenye Google. Nani aloweka? Google yoyote aweza kuweka, hata ambaye kwamba ni mulhid, hata ambaye kwamba ni mtu si Muislamu aweza kupatika tu makala ya Kiislamu, tena akakwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akakwambia rawahu Muslim. Wewe ukusoma utakwenda rudi uangalie kwenye Muslim iko hiyo hadithi, kwenye Bukhari iko, tena imeandikwa rawahu Muslim. Sasa hata wewe waweza kuandika ukanena rawahu Muslim, wewe si Muslim. Pengine yeye mwenyewe rawahu Muslim kwamba yeye mwenyewe ni Muislamu, sio yule Muslim aliyopokea sahihi Muslim. Kwa hiyo tuwe na hakika wa an taqulu ala Allahi, katika jambo lilokatazwa ni kuzungumza kuhusu dini ya Mwenyezi Mungu ma la ta'lamun, ambalo kwamba nyinyi hamulijui kwamba hili ni katika dini. Vipi tutalijua hili katika dini? Kusoma. Kwa hiyo ona namna gani athari ya ujinga iliyokuwa mbaya. Dhambi zimetangulizwa nne, ya tano ikawekwa ni ujinga, kwa sababu mwenye elimu hawezi kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani mwenye elimu akamzulia. Yoyote anamzulia Mwenyezi Mungu ni kwamba hana elimu. Vipi wewe hutomzulia Mwenyezi Mungu, hutosema la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba haliko kwa kusoma? Kwa hiyo vijana, hata watu wazima, elimu haina limit ya umri. Elimu haina limit ya umri. Ni jukumu letu sisi tusome. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim waja'ala munqalabana wa munqalabakum ila jannatin na'im. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Bismillahi alladhi samma dhatahu bihi walhamdulillahi bima hamida nafsahu fi kitabihi wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa kullu shay'in ka'inun bihi wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul khalqi ilayhi biqurbi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hizbihi min ba'di. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ujinga ni kitu kibaya, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakusema kwamba watu watafikia kuwe watu wote ni wajinga, la, lakini alielezea kwamba Mwenyezi Mungu atakuja kuiondosha elimu kwa watu. Masahaba wakafahamu kwamba Yani watu watalala asubuhi ainukae uwe hujui kitu. Jana ulikisoma Qur'ani, leo huwezi tena kusoma, ushakuwa mjinga. La, si hivyo. Hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhu asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha la yaqbadu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Mwenyezi Mungu haitoi ile elimu kwa waja kuitoa katika mabongo yao. Yaani wewe ulikuwa una elimu, leo wewe huna elimu. Mwenyezi Mungu hafanyi hivyo. Mwenyezi Mungu yafanya vipi? Asema, walakin yaqbadu al-ilma biqabdi al-ulama. Mwenyezi Mungu atajalia kila mwenye elimu awe hufa. Sasa wanavyuoni wale ambao kwamba tulikuwa wajua, wanavyuoni wale ambao kwamba walikuwa tuwategemea wamekuwa hufa, na wengine hawataki tena, kwa sababu kubwa ukimwambia kwambia, sasa nikiwa kama shekhe fulani ndio mmepata nini? Mimi nataka niwe kama profesa fulani, nataka niwe kama mbunge fulani, nataka kiwe kama rais fulani. Wewe hebu tuangalieni leo Mombasa hini, percentage ya watoto waki Mombasa ambao kwamba twawatarajia watakuwa ndio future ya marejewa yetu katika dini ni wangapi? Hebu tuingie kila nyumba tuangalie kwenye nyumba mwenye watoto watatu ni wangapi ambaye kwamba katika wale watatu mwenye watoto 10 ni wangapi katika 10, percentage ngapi katika ile 10 tutasema kuna kadhaa wamehusishwa hawa wa dini. Na umpataye ni wa dini, anayesoma sasa madrasa, anahifadhi Qur'ani, muulize atakwambia nilifeli mzee akanipeleka kuhifadhi Qur'ani. Yani ule asofaa skuli ndo hufaa kwenye Qur'ani. Yani dini tumeiweka ni second priority. Hii ndio uhakika. Sasa Mtume swalla sallam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu haitoi ile elimu katika mabongo, katika moyo, kwamba mtu ainuke hana elimu tena, la, lakini huwafisha wale wanavyuoni, na wakishakufa ni kwamba hakuna wana warithi wao, hakuna ambao kwamba ni chipukizi wahitajia wasimame sehemu kama ile. Na ndio Mtume swalla sallam asema, idha mata fil islami alimun thaluma fil islami thulmatan la yasudduhu ghairu, la yasudduha ghairu. Akifa mwanachuoni katika Uislamu huingia pengo katika Uislamu, pengo ile hakuna izibao ila mwanachuoni. Lakini leo wawapi? Haya tukiyazungumzia hata mimi mwenyewe yanikuta. Kwa hiyo ni lazima tutanabahi, lazima tutie akili jamanini, elimu, elimu, elimu. Leo twapotezana wengi kwa sababu wengi wetu hatuna elimu. Kisha Mtume amalizia asema, hatta idha lam yabqa aliman. Sasa hakuna mwenye elimu, tufanye nini jamanini? Ittakhadha nasu ruusan juhala. Sasa watu wakawa kwa watu hawakusoma. Wewe umevaa kandu shekhe, ukiitwa shekhe na wewe ukaona usirudi nyuma, usiseme mimi jamanini si shekhe. Marhaba, vipi? Inshallah hamna neno, muendelea vizuri. Shekhe alikuwa kuna swala moja, uliza tu bwana, usiogope bwana wewe. Hiyo ndio elimu bwana, elimu haitaki kuwa na uoga. Lakini wewe unao haki ya unao musawighati, unao vitu ambavyo kwamba vakufaa wewe uulizwe katika dini. Ittakhadha nasu ruusan juhala faaftau, wakawa watatoa fatwa bighairi ilmin, pasina elimu, fadhallu wa adallu. Subhanallah, wao wamepotea na wakapoteza wengine. Sababu hakuna. Sasa turudie kwa nani? Si afadhali fulani? Na ndiyo leo iliyoko. Mtu atauliza suala mahala ajua hakuna mwanachuoni na hakuna anaona haya akasema na mimi sikusoma, atakuja tu, yafaa haifai. Dhallu wa adallu. Kwa hiyo maashara alhadhirin, mustakbali wetu wenda pabaya. Hivi sasa tuna ijaza, mnahitaji nyinyi leave, watoto hawana mashule. Basi tuone haya, hizi siku hawana mashule, angalau hakikisha mtoto wako atakwenda kuisoma dini yake, ajue angalau ile basic katika dini, ajue namna kutawadha, ajue namna kutayammam, ajue namna kuswali, ndani ya swala kwatakiwa kusemwa nini, ndani ya swala kwatakiwa kusomwa nini, ajue namna ya kuoga janaba. Hii basic tu katika dini angalau aijue, ingawa twahitajia wajuzi zaidi wenye kujua namna ya kurithisha, Wenye kujua namna kugawanya zaka, wenye kujua namna masala ya saumu yanayolazimu katika saumu ni yapi, yasolazimu yanayotangua saumu, wenye kujua kila nyanja katika dini, wenye kujua biashara ya halali ni ipi, biashara ya haramu ni ipi. Leo kila mmoja yeye ataka kusomea business management, lakini business management ambayo kwamba yaungamana na sharia ya Kiislamu ni vipi? Kwa nini leo Waislamu wapate matatizo katika biashara zao na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi wao? Je, Uislamu umeweka biashara ya hasara? Utaona taban la, lakini mfumo wa Kiuislamu hakuna ufuatao. Kwa nini hakuna ufuatao? Hakuna aliosoma mfumo kama huo. Kwa hiyo ni jukumu letu sote tuangalie namna gani tutatoka katika athari ya ujinga. Ujinga ndo mfanya mtu aweze kusema lolote bila ya kujali. Ujinga ndo ufanya watu wakadhulumiana wao kwa wao, watu wakagombana wao kwa wao, watu wakakatana wao kwa wao. Miji twaishi sisi Waislamu. Kwa nini we hakuna amani? Kwa nini kuwe mageti, madirisha ya vyuma, milango ya chuma, utafikiri tuko Israeli? Na sallallahu salama wa afya, na sote ni Waislamu. Lililotufikisha hapa ni ujinga. Ujinga. Soma elimu kwa ajili ya elimu. Usisome elimu kwa ajili ya kazi. Umepata kazi ni natija ya elimu. Hukupata kazi lakini unayo elimu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi na tumsalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabatihi al-kiram khalifat Rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa khalifati Rasulillahi amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'i ashabi Rasulillah radhiyallahu anhum ajma'in wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadhi al hajat ya kafi al muhimmat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Awakumullah, nasarakumullah, ayyadakumullah, hafizakumullah. Ibadallah, inna Allaha amara bi thalathin wa naha an thalathin faqumu lima amara Allahu bihi wantahu amma nahahu Allahu anhu. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'la wa a'azzu wa atammu wa ashrafu wa akbar.